Vidogo alivyovifungua, mimi nafikia hatua hata nikienda huko, ina maana kanipiga pini, ina maana hata nikienda kuomba 2000 ya watoto ninavyokuambia sipewi. Na hivi ninavyokuambia babangu nina hali mbaya. Hivi ninavyokuambia watoto nimefanya kuwakorogea viuji ndo wapate kunywa. Watoto wapo wawili, hata shule hawajaenda.
Ah, pole sana mama.
Nishapoa babangu.
Leo tupo nyumbani kwa mama wa Fransi. Mama, habari ya saizi?
Nzuri mambo.
Salama tu mama yetu, unaendeleaje?
Namshukuru Mungu, sijambo kiasi.
E bana mtazamaji, huyu mama kama ndo mara yako ya kwanza ni anaitwa Mama Fransi, ni mama ambaye kwa kweli alipitia na bado anapitia kwenye matatizo mengi sana. Mme wake hayupo nyumbani. Sasa leo tumekuja kupigania story. Mwanzo alikuwa na ugomvi kati yake na Mama Latifa. Mwisho wa siku hatukujua nini kinaendelea. Leo tumemtafuta, tumekuja kujua nini mustakabali wa yeye na familia yake. Mama, vipi sasa kwa hapo hali yako wewe kiujumla na familia yako?
Mimi hali yangu kiukweli sio nzuri. Hali yangu mimi mbaya sana. Na ninavyosema kwamba mbaya, sio kusema mbaya tunaumwa, hali mbaya kiuchumi. Umeona? Kutokana na mwanaume ndio kama hivi. Haya, yupo nyumbani ninavyokuambia, karibuni mwezi sasa. Siko naye nyumbani. Kwa hiyo ina maana mazingira yote kuhusu watoto, shida zote zimenielemea mimi mwenyewe.
Lakini Mama Francis, sisi mara ya mwisho tunaondoka tuliamini amani ipo nyumbani kwako. Baba Francis alikuwepo na wewe ulisema kuwa sasa tuko kitu kimoja na mambo yetu yanaenda safi. Ilikuwa kuwaje tena?
Bwana, kwa kuwa muda mrefu hatujaonana, muda mrefu hatujaonana mimi na nyinyi, lakini kati hapa yametokea matukio makubwa sana. Umeona? Mimi yule mume wangu nimemfumania sasa na yule mama Latifa nimemfumania. Umeona, nimeenda mimi kwenye shughuli zangu huko, maana mimi napika maandazi asubuhi. Kwa hiyo nilivyoenda mimi kwenye shughuli zangu, kuna kitu nikasahau, inabidi nirudi. Kurudi nyumbani nikamkuta Ba Vintishi huyu ambaye Ba Fransi yupo na huyo mama Latifa tena chumbani kwangu mimi. Kiukweli niliumia sana hiyo siku, niliumia sana. Umeona? Basi pale katokea vurugu mechi huku na huku, majirani wakaja wakaamua, umeona. Kwa hiyo tokea siku hiyo yule baba aliondoka, tokea ile siku ya tukio ile aliondoka mida jioni, hakurudi mpaka leo.
Da. Hapo wewe ulipata picha gani kwamba alifanya kwa makusudi au Mama Latifa mwenyewe aliamua tu kukuonesha kwamba mimi ninaweza?
Unajua yule mwanamke nahisi kuna kitu ambacho anachonitafuta. Sawa? Kutokana na hisi zile adhabu yeye nahisi kwamba kaona kwake yeye ni kitu kizuri. Alafu kingine ina maana yule mtu ndo kashazoea, ni tabia yake kuharibu familia za wenzie. Umeona? Yaani haangalii kwamba mimi nina watoto, kwamba ninaishi nao vipi. Yaani yule kama anataka kunikomesha. Sawa? Ehe. Kutokana lile tukio lilivyotokea na kwa nyepesi nyepesi ninazosikia kwamba leo wapo loji. Umeona? Japo mimi nimechunguza sikubahatika kwamba wapo loji gani. Kwa hiyo babangu hakuna kusema hela kula naipata, hakuna kusema hela maji, hakuna hela ya umeme. Hivi babangu mimi nauza vimiandazi shilingi 100 100 mpaka nije nivimeki. Kuna watoto ambao wengine wapo chuo kama huko France mkubwa hapo chuo, kuna hawa wadogo wadogo, kuna huyu ambaye avintishi yupo darasa la pili. Mwingine anavyokuambia babangu juzi tu karudishwa shule, hakuna hela. Sasa yeye kama mwanamke mwenzangu anafanya vitu kama hivyo hapo. Ina maana mimi anankomesha mimi au anakomoa wale watoto. Na yeye ukiangalia kama mzazi na amezaa.
Pole sana Mama Francis.
Mimi nimeshapoa. Au nyie akina baba mnajua pengine sehemu aliyopo.
Yaani kabla hatujafika kujua ni wapi halipo, labda kwako wewe mpaka nafikia hatua mume wako anamleta mwanamke chumbani kwako, wewe mbali na fujo ulizozifanya, vurugu zilizotokea pale, wewe ukuona kuwa labda huyu mwanaume sasa amenichoka, inabidi tu mimi mwenyewe niamue nijue nini cha kufanya?
Sikia nikwambie baba, mimi kila mtu anaongea lake. Kila mtu anaongea lake.
Kwamba niende kwetu au vipi. Ujue mimi sishindwi kusema kwamba kuondoka nyumbani, lakini kumbuka mimi na watoto wanne. Leo mimi naondoka nyumbani, watoto nitaacha kwenye mazingira yapi? Na kama hivyo babao ndo kashabadilika kutokana na wewe kama mtu ambaye mwanaume ndo kichwa cha familia. Leo unaenda huko unakaa na mchepuko guest siku tele, hujui familia yako naishi vipi, hujui watoto wanasoma vipi, eh? Leo tena na mimi nisuse nirudi kwetu, ina maana watoto tena si ndo watakuwa machokola? Kwa hiyo mimi sio kusema kwamba kwetu mimi sina, yaani mimi sishindwi kurudi kwetu, lakini baba, mimi nikifikiria wale watoto tu, mimi ndo roho yangu hapo inapopoa. Hata kama nataka kufanya maamuzi magumu, lakini nikifikiria wale watoto tu, mimi hata wa ujasiri sina. Umeona, ndio maana unaambiwa nani kama mama, sijui umenielewa. Leo baba hajali, anakula bata huko gesti, lakini mimi ndio ninahangaika na wale watoto. Nani mwenye uchungu hapo kama sio ni mama? Na ndio maana mimi sishindwi kusema kwamba niondoke kwetu.
Kweli.
Yaani sishindwi, hata leo nina uwezo wa kuondoka na maisha yangu yakawa bomba vile vile, lakini mimi naangalia watoto zangu. Sawa. Na kingine mimi huyo mama Salama kaongea mengi sana. Unajua mimi mama Salama ndo kaniponza. Yaani ule dada ni bonge la adui, kwanza sijai kumuona. Umeona? Yule ndo alikuwa ananiambia bwana, una habari mwezio mumeo anatembea na mama Latifa hivi na hivi, lakini ninavyokuambia babangu sasa hivi kanibadilika. Yaani kanibadilika. Sasa hivi mimi ananiponda, anasema kwa nini sijui namlilia huyo baba Francis, namng'ang'ania, sijui hivi na hivi. Sasa hivi rafiki yake kawa Mama Latifa. Kwa hiyo ananiambia yeye, kwani mimi nyota sina? Mimi inawezekana nyota sina. Ningekuwa na nyota na mimi mwanaume anadangia huko na mimi ningetafuta mdangi. Sawa. Sasa mimi nachotaka kumwambia tu kwamba mimi sijakulia kwenye maadili hayo. Kwamba mume wangu ananisaliti na mimi ni msaliti. Ina maana hapo baba tunajenga tunabomoa.
Unabomoa.
Na mtoto wangu mkubwa ambaye huyo Francis yupo chuo. Leo anakuja kuona malumbano kwamba baba yeye kadangia huku guest na mimi nimedangia huku guest. Sasa watoto tutaweka kwenye fungu lipi? Na mimi mpaka mwanzo nafanya yale matukio yote, natetea mimi haki yangu kama ndoa, natetea mimi ndoa yangu ili siumbe, natetea watoto zangu waweze kukaa kwenye mazingira mazuri ya wazazi wote wawili. Umeona? Kwa mimi haiwezekani eti baba Francis ananisaliti na mimi niende nikamsaliti. Kitu kama hicho mimi baba siwezi. Japo yeye ananiponda, pengine mimi nyota sina, ikiwezekana sijui, na mimi nitembe na baba Latifa. Kama yeye mwenyewe mwenye mwanaume anakuambia kwamba kamshindwa. Mume wake anabichwa kama container. Haya, mimi naliweza wapi?
Hapana.
Mwenye mke wake tu anamponda mume wake na kusema kwamba yeye mume wake hana shida naye, bichwa kama container. Haya, na mimi leo tena nije kulipiza kisasi niwe na huyo baba Latifa mwenye bichwa kama container. Likidondokea na kwa mtu.
Hapana.
Kwa hiyo yeye mama Salama anaongea vitu ambavyo havijui. Alafu yeye kama yeye anavyoongea kwamba singomaza, mimi sio singomaza. Sijui umenielewa, mimi nina mume wangu na wajua kabisa kwamba mimi mume wangu ile ndoa ya kanisani. Sijui umenielewa. Kwa hiyo mimi siwezi, ina maana yeye afe ni mziki, haijalishi anafanya hizo vurugu zote. Lakini mimi nitaganda kwenye msimamo wangu mmoja tu, siwezi kumsaliti. Umeona, nitasimama kwenye msimamo wangu kwa kuwa ni mama, kwa kuwa ni mzazi. Umeona, sitaki watoto zangu niwayumbishe. Huwa mwache tu hangaike, akichoka atarudi. Mwenye kulitafuta mwana kulipata.
Kwa hiyo saizi wewe hatima yako ni ipi? Kutusubiri tu mwenyewe atarudi au kuna hatua zozote umeshachukua mpaka hivi sasa?
Yaani baba, mimi siwezi kuliongelea hivyo kutokana mimi pia na familia yangu na yeye ana familia yake, japo familia yake pia imeonyesha kama kunitenga wako pamoja na mimi. Umeona? Na hata hao mashemeji ambao kuna vijibiashara vidogo alivyovifungua, mimi nafikia tu hata nikienda huko, ina maana kanipiga pini, ina maana hata nikienda kuomba 2000 ya watoto, ninavyokuambia sipewi. Na hivi ninavyokuambia babangu nina hali mbaya. Hivi ninavyokuambia watoto nimefanya kuwakorogea viuji ndio wapate kunywa. Watoto wapo wawili, hata shule hawajaenda.
Ah, pole sana mama.
Nishapoa babangu.
Mama Francis, kwa mara ya kwanza hili tukio linatokea, najua uliwashirikisha watu, na miongoni mwa hao watu walikuwa ni mama nani? Mama Salama. Hili tukio limejirudia tena kwa mara ya pili. Ni wakina nani ambao umewashirikisha au umeamua kupambana wewe kama wewe mwenyewe?
Mimi mwanzo nimemshiriki kwanza, mwanzo mpaka Mama Salama anaingia kwenye laini yangu, yeye ndo aloniletea umbea. Umeona? Kwa hiyo nilivyokuja kumgundua kwamba yule dada naye snitch tu, hana msimamo, umeona? Yani yupo huku, yani huku mtu anapoharibikiwa anakuwa upande wa huku, mtu anapokuwa hivi anakuwa upande wa huku. Kwa hiyo mimi nilivyogundua iko kitu sina mpango naye. Kiukweli, yani sina mpango naye hata kidogo. Ni bora mimi mwenyewe nipambane mwenyewe ninavyojua. Kutokana nilichogundua yule dada sio mwema. Kama mwanzo nilivyokuambia, sasa hivi anampa big hapo Mama Latifa kwa mimi kumchukua mume wangu akae naye huko. Na anochoongea, kwani kwa nini na mimi nisidange? Asa baba wewe, hiyo ushauri wa kumpa mwenzio?
Hapana.
Mimi na watoto nawafundisha kitu gani? Kwa hiyo kama singomaza, mimi sio singomaza mwenzie, najiheshimu vile vile. Sasa wote tukiwa tunafanya hivyo vitu vichafu inakuwaje? Kunakuwa na amani gani humo ndani?
Lakini mpaka mara ya kwanza, yaani mimi bado nipo kwenye tukio lako la kwanza lile la kwenda na Mama Salama kwenda kumpachika matiti manne yule Mama Latifa. Labda Mama Latifa ameshikwa na hasira ndio maana akaamua kufanya vile. Yaani mpaka mnaenda kufanya vile, mlijifikiria mkaona kwamba hii inaweza ikamwathiri mwenzenu au ni hasira tu ndio zilisababisha mpaka mkafanya vile?
Sio kumwasili mwenzetu, kile kitu yeye amefanya. Ujue baba, ujue mtu unapokuwa na hasira unaweza ukafanya maamuzi magumu sana. Alafu baadaye ukikaa ndo unafikiria hivi, kwa nini nilifanya kile kitu? Ujue mume anauma, asikwambie mtu. Umeona? Alafu kuteseka na watoto vile vile inaumiza. Kwa hiyo mimi kama mwanzo nilimfuata zaidi ya mara tatu nikamkanya akuelewa. Ulifikiri nikaenda kwa ndugu zao pia. Yaani kumbuka nilizunguka kutafuta hata ile amani ya moyo kwamba mtu anipe ushauri au pengine hivi, lakini kote sehemu ambazo nilizokuwa naenda sikuambulia kitu chochote. Ningefanyaje sasa kama sio kufanya maamuzi hayo?
Kwa hiyo tuseme ulifanya maamuzi ukiwa una hasira.
Na hasira na vile vile nimeumia. Yaani mimi kile nilichokuwa nafanya, yaani yule mwanamke ajifunze. Kutokana na leo mimi kanifanyia mimi, kesho atamfanyia mtu mwingine. Kwa mimi vile nilivyokuwa nafanya, ina maana yule ajifunze ili asiharibu familia za watu. Kama sasa hivi mimi kashaniharibia familia yangu. Umeona? Yeye anaonaje kitu kama hicho? Au wale malaika wanaposhinda na njaa. Yeye yule dada ulifikiri uko kwa Mungu anapata dhambi gani? Kwa mimi nilimshirikisha vile adabu ili ajijue kabisa kwamba kitu anachofanya sio kizuri.
Sasa Mama Fancy saizi amepona Mama Latifa na naona kama amekuja kivingine, na kivingine manake amekuja kulipiza kisasi, na ameona nahisi kwa mtazamo wetu sisi, ameona haifai kupiga pigo lolote lile tofauti na kuchukulia mume wako. Unaona ameondoka moja kwa moja. Je, hii ni hasara kwako au ni faida?
Mimi ninachoamini tu mume wangu atarudi.
Atarudi.
Yaani ninachoamini mume wangu tu atarudi. Umeona? Na kama ataamua kukaa huko huko sawa akae. Akae. Sasa nitafanyaje?
Anyway, toka ameondoka Baba Fancy kwa lile tukio umesema kwamba mlivyomfumania ndani, alivyoondoka hajarudi tena. Najua kuna mawasiliano ya simu, marafiki, ndugu jamaa. Vipi, umeshawasiliana naye kwa njia yoyote ile mume wako mpaka saizi?
Yaani hiyo simu yangu mimi ndo apokee. Na hivi ninavyokuambia ndo kanikabidhi kabisa. Na swala la kwa ndugu zake sina msaada wowote.
Marafiki wa karibu?
Au marafiki, kama kulikuwa na vijibiashara kama mwanzo nilivyokuambia, yeye mwenyewe alivifungua vitega uchumi vidogo vidogo ili vya kuweza kuwasaidia watoto. Lakini nilivyokuambia kote kila ninapoenda naambiwa bosi amesema kwamba tusitoe hela. Kwa hiyo ina maana mimi amenipiga mpini kote.
I see. Kwa nini usitume watoto sasa? Achana na habari ya kwenda we mwenyewe. Umeshatuma watoto kwamba fulani nenda kaombe hiki. Umewahi kutuma hata watoto hata siku moja?
Hao watoto babangu wanaenda, lakini wanatolewa hivi vikapa, hata ile shilingi 100 hawapewi.
Kwa hiyo tuseme ni wewe na watoto wote mmezuiliwa, hamna kupata huduma.
Yaani mimi mwenyewe ndo hivyo, niombe msaada kwa ndugu zangu. Umeona kama hivi tunavyokuambia, juzi kakangu kanitumia 5,000 ndo tumefanya kununua vijiunga na vimboga vya majani watoto wale. Tena nimefanya kuwapikia ugali asubuhi mpaka jioni ndo ashinde nao. Kwa hiyo nipo kwenye mazingira magumu sana.
Okay, unaomba nini sasa kwa watazamaji ambao wanakutazama mpaka hivi sasa? Unawaomba nini? Kwa sababu kabla hujawaambia neno lolote, maombi yako wewe ni yapi kwao?
Mimi maombi tu aendelee kuniombea kama mwanamke mwenzao ili baba Vintishi Arudi nyumbani aangalie familia yake. Hiyo kuniambia kwamba mimi nimeanza sijui hivi na hivi, hata nyinyi wanawake zangu mnapokutana na mitihani kama hiyo lazima leo itauma sana. Umeona? Kwa hiyo nyinyi sio kipindi ambacho cha kunilaumu, kipindi cha kunionea huruma.
Kwa hiyo wewe unaomba wakuombee.
Waniombee tu ili huyo mume wangu mimi arudi angalie familia yake, maana nipo kwenye hali mbaya sana na watoto.
Lakini umesema kiuchumi uko vizuri. Mimi nilitarajia kuwa unawaomba jamani, mwenye msaada ninaweza nikaweka namba zangu, chochote anaweza akanitumia. Wewe kumbe umejitosheleza, lakini sisi huku unatuambia kuwa hauko vizuri kiuchumi. Mama Fransi, vipi tena? Mimi nilijua utaomba msaada.
Ujue sio mpaka niseme kwamba naombeni msaada. Ujue mpaka mtu ninavyoongea hivi kwamba kwa sasa hivi nipo kwenye mazingira magumu na watoto hivi leo tu nimewakorogea uji, sijui umeelewa. Kwa hiyo yeye mwenye kuguswa atakutafuta wewe, bwana Mama Fransi yupo kwenye hali hivi na hivi, huwezi ukaomba jamani naombeni unga, naombeni hivi. Hapana. Ila wao wanajua kabisa kwamba sasa hivi mimi nipo kwenye kipindi gani. Kwa anayeguswa acha kuona wewe baba, basi msaada mimi utanifikia.
Jamani, mwenye kuelewa ameelewa maisha anayopitia mama yetu Mama Fransi. Sasa Mama Fransi, unawaagaje hawa watazamaji wako? Kwa sababu kuna watu wana tabia kama za Mama Latifa na kuna watu wana tabia kama za Baba Fransi. Sasa unawaambia nini?
Mimi ninachoambia wenye tabia kama za Baba Fransi, naombeni jamani mbadilike, mkae na wake zenu. Kutokana ategemea atakaa huko gesti, lakini lazima litamkuta jambo lolote baya, sijui atafanyaje. Umeona, mwanaume mjanja hawezi kuitelekeza familia yake akakaa na mchepuko. Akumbuke kwamba kama yule imefikia staili kwamba kamkimbia mume wake, yupo na yeye. Kwa hiyo ipo siku na yeye atakimbiwa vile vile. Na vile vile wenye tabia kama za Mama Latifa kuchukua wanaume za watu na wasijali familia zao, wakumbuke kwamba wanakutana na moto mkubwa sana huko kwa Mungu. Kutokana na wanikomoi mimi, wanakumbuka wale malaika, yani wale malaika ambao sasa hivi wanapitia maisha magumu, hawapati elimu, hawapati chakula. Kumbuka Mungu moto ataunguza kwa niaba ya wale watoto. Yeye angetaka kunikomoa basi na mimi angenirudishia pigo kama nilompa yeye. Lakini kumchukua mwanaume asijali familia yake, ina maana hapo kawakomoa watoto, hajanikomoa mimi.
Bana watazamaji, muombeni sana huyu mama anapitia katika wakati mgumu sana. Mama Fransi, asante kwa muda wako mama.
Karibuni tena.
Asante.